بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد. تخريب لا تقريب، فصول في عقيدة الرافضة مهدات إلى دعاة التقارب. Uharibifu na wala sio ukurubisho. Hivi ni vipengele katika itikadi ya Mashia ambayo tunaipeleka kama ni zawadi kwa wale walinganizi wa taqarub, watu kuwa karibu katika madhahibi yao na kukurubisha baina masunni na Mashia. Adal ad-da'watu ila al-inkibab ala quburi al-a'imma, miongoni mwa ushirikina ambao wako nao Mashia na kupotea kwao katika tauhidul uluhiyya ni ulinganizi wa kulazimiana na makaburi ya maimamu. As-sujudu fi lugha wad'u al-jabha ala al-ardhi, kusujudu kilugha ni kuweka paji la uso ardhini, kama fi lisani al-arab, kama ilivyokuja katika lisanu al-arab. Wa huwa ibadatun adhima, nayo ni ibada tukufu. Hatta inna al-abda aqrab ma yakunu min rabbih, mpaka anakuwa mja yupo karibu mno kwa Mola wake. Wa huwa sajid, pale ambapo anapokuwa amesujudu. Lianna fihi idhara kamali dhulli wal khudu' li jalali llah, kwa sababu ndani yake ni kudhihirisha ukamilifu wa udhalili na unyenyekevu kwa utukufu wake Allah wa izzati, na ukubwa wake. Haithu yumarrighu as-sajid ashraf a'dha'ihi ala al-ardh, pale ambapo anapokigaragaza kwa kukiweka chini yule mwenye kusujudu bora katika viungo vyake akakiweka juu ya ardhi. Tai'an mukhtaran muqtabatan bima yaf'alu, hali ya kuwa ni mwenye utiifu, mwenye kufanya kwa khiari yake, akionewa fakhari kwa kile anachokifanya. Li'annahu ya'lamu annahu yasjudu limaliki almuluk, kwa kuwa anatambua kwamba yeye anasujudu kwa yule mfalme wa wafalme. Muqtabatan bima yaf'al, akiwa ni mwenye kuonewa maya kwa anachokifanya. Li'annahu ya'lam annahu yasjudu limaliki almuluk, kwa kuwa yeye ni mwenye kutambua kwamba anasujudu kwa mfalme wa wafalme. Wa rabbil arbab, yasjudu li khaliqihi, anamsujudia muumba wake. Wa mudabbiri amrihi wa raziqihi wa muhyihi wa mumitihi, na mwenye kuiendesha mambo yake na mwenye kutoa riziki na mwenye kuhuisha na mwenye kufisha. Wa ba'ithihi, na atakayemfufua yauma alqiyama, siku ya kiyama. Yasjudu liman biyadihi amru dunya wal akhirah, anamsujudia yule ambaye mkononi mwake kuna jambo la dunia na akhira. Yasjudu liman biyadihi aljannatu wan nar, anamsujudia yule ambaye katika mkono wake kuna pepo na moto. Fahaqqun lahu an tasjuda lahu aljibahu wa an ta'nu lahu alwujuh, yani haki yake Allah kusujudiwa na aljibah, mapaji ya watu, kadhalika nyuso kumwelekea yeye. Wa an tudilla lahu arriqa, na kudhalilika kwa ajili yake Allah shingo za waja. Waqad amara Allahu bi an yusjada lahu wahda, na Allah ameamrisha kusujudiwa yeye peke yake, akasema ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khair, enyi ambao mloamini rukuuni na sujuduni na muabuduni Mola wenu na fanyeni khairi, la'allakum tuflihun, ili mpate kufaulu. Waqala ta'ala wa idha qila lahum usjudu lirrahman, na wanapoambiwa msujudieni Allah, qalu wa man rahman, wanasema ni nani huyo Rahman? Anasjudu lima ta'muruna wazadahum nufura, hivi tumsujudie yule ambaye anatuamrisha wewe tu. Wazadahum nufura, na ile huwazidishia chuki na kuikimbia haki. Kadhalika akasema hayo pia katika surat Fussilat na katika surat An-Najm, fasjudu lillahi wa'budu. Wa ma'a dhalika kullu najidu 'inda ar-rafidha, pamoja na hayo yote tunakuta sisi kwa Mashia, wayusharikuhum fi dhalika ikhwatuhum min ghulati as-sufiyya, na wakishirikiana katika hilo na wale ndugu zao waliochupa mpaka katika masufi, as-sujudu ala quburi a'immatihim, kuyasujudia makaburi ya maimamu wao. Wa in kanu yusammuna hadha as-sujud inkibaba, hata kama ikiwa huku kusujudu kwao wanakuita ni inkibab, yani kulazimiana tu na kitu. Walismu la yughayyiru min alhaqiqati shay'an, na jina halibadilishi katika uhakika kitu chochote.
Wayafaluna indaha ma la yarda Allahu an yusrafa illa lahu min at-tadarru'i wat-tadhallul wal-khashya wal-inaba wal-istighatha wa ghairi dhalika, na wanafanya katika hayo makaburi yale ambayo Allah hayaridhii kupelekwa kwa wasiyekuwa yeye, katika jambo la unyenyekevu, dhalili, hofu, kurejea na kutaka uokovu na mengineyo, min madhahiri al-ubudiyya, katika zile dhahir mionekano ya ibada. Wa ilayka hadhihi almarwiyati fi hadha albab wallahu almusta'an. Na hizi hapa tizama zile riwaya zinazosimuliwa kutoka kwao kushajiisha mambo hayo katika mlango huu, wallahu almusta'an. Rawaw an Ja'far as-Sadiq annahu amara zaira qabri al-Husayn, walimesimulia kutoka kwa Ja'far as-Sadiq kwamba amemwamrisha yoyote mwenye kumfanyia ziara al-Husayn kwenye kaburi lake, an yuqaddima qabla az-ziyarati siyama 3 ayyam, atangulize kabla kuzuru kwake funga siku tatu. Thumma yaghtasil thumma yalbas thawbayn tahirain, kisha akoge, kisha avae nguo mbili ambazo ni safi. Thumma yusalli rak'atayn thumma qala, kisha sala raka mbili, kisha aseme, akisha akasema fa idha ataita albab faqif kharij alqubba, utapoendea ule mlango wa kaburi simama nje ya qubba. Wa aumi bitarafika nahwa alqabri, na sheria kwa ncha yako kando kando ya kaburi au pembezoni mwa kaburi. Waqul, sema ya maulaya ya aba abdillah ya ibna rasulillah, ewe mtoto wa mtume wa Allah, abduka wa ibnu abdika wa ibnu amatika, mimi ni mja wako na mtoto wa mja wako na mtoto wa mjakazi wako. Adhalilu baina yadayka, nikiwa dhalili mbele yako. Almuqassir fi uluwi qadrika, ni mwenye kufanya mapungufu katika ile hadhi ya cheo chako. Almu'tarifu bihaqqika, mwenye kukiri haki yako. Jaaka mustajiran bidhimmati, nimekujia katika hali ya kutaka ulinzi kwa dhimma yako. Qasidan ila haramika, nikiwa ni mwenye kusudia utukufu wako. Mutawajjihan ila maqamika, nimekuwa ni mwenye kuelekea katika upande wako. Ila anqala, mpaka aliposema. Thumma nkab ala alqabri, kisha lazimiana na lile kaburi, lielekee kaburi. Waqul ya maulaya ataituka khaifan faaminnani wa ataituka mustajiran faajirni, e bwana wangu nimekujia nikiwa na hofu, nipe amani, nimekujia nikitaka ulinzi, basi nipe ulinzi. Thumma nkab ala alqabri thaniyan, kisha ling'ang'anie na lishikilie lile kaburi mara nyingine ya pili. Wa mithlu dhalika qala almufid fa idha aradta alkhuruja fankib ala alqabri waqabbilhu. Na mfano haya akasema Almufid, unapotaka kutoka basi lishikilie kaburi na libusu. Ila an qala, mpaka aliposema. Thumma rji ila mashhad al-Husayn, kisha nenda katika mashhad al-Husayn, nasema assalamu alayka ya aba Abdillah, anta li junnatun min al-adhab, wewe kwangu mimi ndio ngao ya kutoadhibiwa. Wa ajaban lahum, haya ni katika maajabu makubwa kwa hawa mashia. Kaifa istazallahum ash-shaytan, vipi shaitani amewapoteza. Fatalabu al-auna wal-madad wal-ghawtha min mabitin, wakahitaji wokovu, msaada na ghauth min mayitin, kutoka kwa maiti. Lam yastati' fi hayati an yanfa'a nafsa, hakuweza yeye mwenyewe katika uhai wake kuinufaisha nafsi yake, aliuliwa. Fayumna'u anhu al-maut, akajizuilia na mauti, walbila na mitihani. Wa huwa baada mauti ashaddu ajzan, huyu baada ya kufa kwake atakuwa ndio mwenye kushindwa zaidi kuliko vile mwanzo alivyokuwa. Kadhalika katika yale mambo ambayo wako nayo mashia ni ad-da'watu ila ittikhadhi quburi al-a'immati qibla, wito ulinganizi wa KUYAFANYA MAKABURI YA MAIMAMU WAO KUWA ni qibla. Naam, balagha al-amru birrafidha ila an yattakhidhu qubura a'immatihim qibla, jambo limefika kwa mashia mpaka KUYAFANYA MAKABURI YA MAIMAMU WAO KUWA ni qibla, iwadan an albayt alharam, badali wa kuacha nyumba tukufu ya Makka, alladhi irtadahu Allahu lana, ambayo Allah ameridhia kwetu sisi. Wa idha kana ahlu alkitabi qad saahum an tuhawwala alqibla ila albayt alharam, sasa ikiwa ahlu alkitab limewakera jambo limewachukiza kugeuzwa qibla kuelekea katika Baitillahi alharam, msikiti wa Makka, farrafidha qad shara'u li anfusihim istiqbala qabri al-Husayn wa ghairi, basi marafidha wao wenyewe wakaika sheria kwa nafsi zao kulielekea kabri la Husayn na mengineyo min al-aimma, katika maimam, inda du'a bi'tibarihi qibla, wakati wa kuomba dua kuzingatia kwamba hiyo ni qibla, wal iyadhu billah. Amesema Ashai'atu al-Majlisi, Sheikh Shia al-Majlisi, inna istiqbal al-qabri amrun lazim, hakika kuelekea kaburi ni jambo la lazima. Wa in lam yakun muwafiqan lilqibla, hata kama hakijaendana kaburi hilo na qibla, maana qibla kiko huku mashariki, kaburi liko magharibi. Wastiqbalu alqabri lizairi bimanzilati istiqbalu alqibla wa huwa wajhu Allah, na kuelekea kaburi kwa yule mwenye kufanya ziara kaburi la Hussein ipo katika daraja ya kuelekea qibla ambao ni uso wa Allah, ay jihatuhu, katika upande wake, allati amara an-nasa biistiqbaliha fi tilka alhala, ambayo ameamrisha watu wakielekea kibla hicho katika hali hiyo. Kisha Sheikh akazitaja aya zenye kuonyesha kibla cha Uislamu kwamba ni Baitillahi alharam. Allah anasema wa haythuma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Kabla yake anasema fawalli wajhaka shatara almasjid alharam. Jambo watu waelekee kabla la Hussein wala la al-Hasan. Katika aya nyingine akasema min haythu kharajta fawalli wajhaka shatara almasjid alharam wa innahu lalhaqqu min rabbik wama Allahu bighafilin amma ta'malun. Kadhalika akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, qiblatukum ahya wa amwatan, hiyo Baitillahi alharam ndio qibla chenu mkiwa hai na mmekufa, katika riwaya ambayo isimulia Abu Daud. Na pia kauli yake Mtume lamma istaqbala al-Kaaba akasema hadhihi al-qibla, alipoelekea Kaaba akasema hicho ndio qibla. Sasa leo tunakuta maajabu kwa Mashia, wao qibla chao ni katika kabri la Al-Hussein, na bado kuna watu wanawazingatia ni Waislamu na kuona kwamba tupo na fursa kukaa nao hawa ndugu zetu Irani wanaopiga vita Uyahudi wa Marekani na mfano wa hayo. Kwa hiyo hili la Wahudi wakajua hawa ni Waislamu, itikadi zao ni chafu za ukafiri na hawapo katika dini ambayo tuko nayo ya Uislamu alokuja nayo Mtume sallallahu alaihi.